Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Diamond alishuka nayo mwaka fulani.
Sasa hivi sheria imekuja, ndio maana baada ya kushuka uliona meneja wa uwanja alifanya nini? Alitumbuliwa au kumbuki?
Lakini kwenye kupongeza, najua Mwijaku unapongeza. Jana pia ngoma yake ya Komasava imeingia kwenye chart za Billboard pia.
Nenda wewe ukitaka sasa hivi nakupa namba ya mtu, unafanya malipo, nyimbo yako inaingia kwenye Billboard Top 100 song inaingia. Ni mpango wa kulipa hela tu. Lipa hela, ukilipa hela yako wanaingiza, una screen capture, una post, unasema nyimbo yangu. Ni vitu vinawezekana. Wewe una hela, lete mimi nikuingizie nyimbo yako inaingia kwenye Billboard. Unalipa hela. Ukiingia kwenye kurasa yangu nime post pale how you can pay ili nyimbo yako iingie Billboard. Unalipa tu.
Yaani ni malipo yale.
Ni malipo unalipa. Acheni kuogopa vitu vingine vya kijinga jinga. Mtu unalipa na nyimbo yako inaingia. Wewe leta nyimbo yako yote mimi nikulipie ingie.
Watu wanahoji kwa nini wasanii wengine wanashindwa, ni Diamond tu.
Sasa wengine si wana akili, hawezi kupoteza hela. Wengine wana akili, hela zao wanaenda kuweka kwenye vitu vya msingi. Yaani nikaa nipoteze langu ikae siku mbili wiki moja, alafu ni basi. Wengine wanafanya mambo ya msingi. Mtu kama Billnas akiamua kwenda kulipa sana, lipa miaka mitatu, anakuwa na trend yeye tu pale Billboard.
Oh.
Na kuna hela unaweza ukalipa ukawa namba moja tu wewe.
Lakini kwa namna unavyoiona Komasava yenyewe, sasa Jason Derulo pia amemweka kwenye remix pale.
Sasa kuna kitu gani kipya pale? Mtu kaimba kapiga kelele. Vitu vingine na nyinyi waandishi wa habari mnakuza vitu vya kipumbavu. Sasa kafanya kitu gani pale kigeni? Wewe kinachokushangaza kitu gani?
Msanii wa nje hata.
Msanii mtu wa mipasho ni msanii yule.
Ana numbers kubwa hiyo.
Numbers kubwa, numbers kubwa hata wewe unazo. Numbers kubwa zisikudanganye, kuna marobot ya kuongeza namba.
Oh.
Ile ni ukitaja wasanii watano, huyo Derulo utamtaja?
Kwa sasa hivi
Hayupo. Mnamjua nyinyi watu wa Mburahati labda.
Sasa kuna hili pia sijaona ukitoa maoni yako ama inawezekana labda ulitoa watu hawakuiona. Harmonize na Posh Queen sasa hivi inasemekana wako pamoja.
Mnacheza shere wewe. Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela, kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Posh anahesabu. Mwacha enjoy na tako lile.
Watu wametiana block nasema.
Haija, mnachezwa shere nyinyi hapo, si mnachekechwa mpate content, mngeishi vipi? Wewe utaona kesho, utaona hao wamerudiana. Wewe Posh anaweza kumwacha Harmonize? Harmonize tajiri.
Inasemekana kwenye
Kwani mwanzo si mlisemaga wameachana, kampiga Posh kidimbwi, sijui nini kaya. Mkafungua midomo juu mnaona wanacheza aya aya.
Lakini tumeona DJ7 amerudi baada ya Posh kuachana na
Njaa mbaya. Njaa mbaya.
Sio kwamba kwa kuwa
Yule karudi, Posh hajagombana na Harmonize. Posh karudi, DJ7 karudi, Posh yupo anamfanya makeup uwanjani Harmonize. Hao mjaona hiyo clip? Ni waandishi wapi? DJ7 mimi nilijua tu huu njaa ikimpiga atarudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaeka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana mwenye hela. Shehe, mwenye hela mheshimu. Kama serikali inaheshimu mtu mwenye hela. Wewe ni nani? Mimi nilijua tu huyu njaa ikimpiga atarudi. Sio hapo karudi saizi. Kavaa mitumba, unaona alivyokonda. Kaka pale stejini unamwangalia, huyu ndio DJ7 kweli? Kakonda kapauka.
Anaambia mpige wimbo huu, anapiga mwingine.
Kachanganyikiwa. Njaa mchezo, hajala na siku 7 pale. Mimi nikwambia DJ7, acha mdomo. Wenzao tuna midomo tuna hela. Sisi tunafanya midomo tuna hela. Ukibanwa huku unakula zako hela zako huku una enjoy. Wewe umebanwa kidogo tu, una show, una nini? Amekaa Mbezi kama kamia Tabata, Tabata kama kamia Mburahati. Harmonize kaambia rudi Mbezi Beach. Wafa mchezo, njaa sio mchezo. Njaa, na nyinyi hata nyinyi waandishi na mbini. Waheshimuni wanawapeni, wanawafanyeni mwende chooni, waheshimuni. Mwenye hela mheshimu, mwenye hela mheshimu. Yule pale J7 maneno yote umenichukulia mwanamke wangu, nampenda, karudi pale. Sasa hivi anatuba kikombe na Posh. Kaita kikombe pale analeta. Mtengee chai bosi wako anamtengea chai. Kwa mdomo ulimponza kichwa. Ona kabisa hivi kabaki kimwili tu hivi. Hata ampa anasema 7 drop that shit hafanani. Yaani hafanani na 7 drop that shit hafanani kabisa. Kipo hivi. Tulia usiwasumbue watu wenye hela wewe. Hela usichezee. Harmonize ana hela. Hasa hivi alikuwa amepanga Mburahati, ametoka Mburahati amerudi zake huko sasa hivi. Anakula maisha kuku na mlija. Asanteni waandishi.
Mwijaku, hii ya mwisho kesho kuna mechi ya dabi kesho.
Yes. Namweka rehani mke wangu. Naambie namweka rehani mke wangu. Mimi hapa. Yanga Simba ikifungwa kesho, waje wamchukue mke wangu na wapa mali yao.
Mwijaku maneno haya watu wana
Sio kwa penalty. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Namweka rehani mke wangu.
Simba ikifungwa.
Simba jamani, Simba ikifungwa. Si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90, isiyo kwa penalty. Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90 Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu na kwenda kuchukua Ally Kamwe amuoe aishi naye wa enjoy kama akiweza.
Unamkabidhi Ally Kamwe.
Namkabidhi. Hamna atakayeweza. We sio Simba hii. Simba tuna Debora. Mnamjua anavyojua kufinya ule. Mnamjua Debora nye? Nye. Hii sio Simba ya kuitolea mfano. Hii sio Simba ya mzaa. Hii sio Simba ile ya kunyoshea kidole. Hii ni Simba ambayo imesajili vijana Gen Z.
Sasa.
Watoto wa 2000. Sio Simba ambayo imesajili wazee. Angalieni Chama anavyohangaika katika mzee.
Katua.
Watoto wa 2000 unajua shida zao. Ukifinya amefinya. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga kesho anakwenda kumia, labda aombe matuta. Kwani matuta atashinda.
Sasa tunaambiwa Chama kawaka huko.
Chama kawaka nini?
Jana amekuwa wa moto.
Wa moto wapi juzi tumeona kwenye game hawezi hata kukimbia, kagusa mpira mara 24.
Anawasubiri Simba.
Kacheza dakika 80, sijui dakika ngapi sijui kacheza zile. Kagusa mpira mara 24. Mchezaji ukigusa mpira mara 24 una changamoto. Unatakiwa mchezaji uguse mpira mara 60 au 70. Kiwango kikubwa cha juu cha mchezaji mkubwa. Ameshindwa kwenda na kasi ya Yanga. Gamondi ana staili yake mpira wa kasi, kashindwa kwenda nao kasi.
Okay, sawa. Hapo hapo tubaki kwenye mpira, lakini natoka kiduchu. Aziz Ki nadhani unamfahamu vizuri. Jana tumeona picha zimepostiwa za yule msichana ambaye ilikuwa inasemekana anatoka naye amejifungua mtoto wa kiume. Unalizungumziaje? Lakini pia nafasi ya Hamisa Mobetto kwa
Mwanamke mwenyewe atuambie mtoto wa Aziz Ki, kwa sababu siri ya mtoto anayejua ni mwanamke. Unaweza kaa alikuwa anapiga naye picha tu. Tujue je mtoto kweli wa kwake? Maana hiyo ni jambo lingine, mtoto wake.
Ameonekana Pacome pale kwenda kumpongeza.
Haijalishi mtoto wake.
Anaweza kawa Pacome.
Yaani hao wanawake usiwachezee. Mwanamke anaweza kuchezea kumbe mwingine ndo anakula. Kwa ndugu zangu waandishi, Mungu awabariki sana. Wacheni nikafanye kazi zangu.
Hamisa alikwambia undugu ufe baada ya kumkataa.
Mmeshachelewa.
Siku ile alikwambia undugu ufe kweli.
Hakuna undugu unaokufa. Yaani kwa sababu ya mapenzi yetu undugu ufe. Ajua amejifurahisha tu.
Kweli.
Amejifurahisha. Yaani undugu wangu ufe kwa Hamisa. Nyi wewe mnajua Hamisa nimetoka naye wapi? Tumbo moja, baba mbalimbali. Haondoki mtu. Ka comment kapata watu, lakini mimi ndo kaka yake wa damu, hakuna kaka kama mimi. Atake astake. Mimi na maamuzi, shemeji nimpokee nisimpokee. Nikimkataa shemeji mimi nitaendelea kwa kaka yake.
Wanasema unamsema sana, unamsema.
Hata niseme mimi ni kaka yake ndo naijua kesho yake. Atake astake, hapa achwi mtu. Mimi ni ndugu familia. Mama moja baba mbalimbali. Aziz Ki hawezi kuwa mfungaji bora.